Bwana, kwa sababu Mungu wetu anatunza maagano na wanadamu wake.
Amen.
Utakapopita katika jaribu, mwambie Bwana, umesema hata nikipita katika moto hautaniunguza.
Amen.
Umesema nisiogope kwa maana uko pamoja nami. Jaribu hilo litapita.
Amen.
Ukipita katika mateso, umelala njaa leo, kesho utakula.
Utakula.
Bwana atakuletea mtu, atakulisha.
Amen. Amen.
Hivi hujawahi kufikiria kwamba Wanaisraeli walitembea jangwani zaidi ya miaka 40? Walitembea kwa miaka 40.
Ndio.
Hawakupika wale, hawakutafuta nguo wala mavazi, lakini Bwana aliwalisha, Bwana aliwanywesha.
Ndio. Aliwalisha. Ndio.
Je, si zaidi ya kwako?
Ni zaidi ya hapo.
Ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo wana wa Mungu, nataka nikutie moyo.
Ndio.
Yesu wetu ni mzuri, anatupenda.
Amen.
Amesema hata kama tutadharauliwa, kuna wakati jaribu linatengeneza imani.
Ndio. Amina.
Jaribu huwa linatengeneza imani yako.
Ndio.
Ili upate ushuhuda lazima upitie kwenye jaribu.
Amen.
Ukiona wewe hujapita katika jaribu, jiulize na utafakari sana. Utajua kwamba shetani amekuteka na kukudanganya kwamba kwangu mimi hakuna majaribu. Utakapopita katika ile jaribu la kukosa mume au kukosa mchumba, kukosa watoto, hakika ninakwambia, ukimwambia Bwana, wewe uliyemwendea Ibrahimu ukamwambia na mwaka huu utazaa, je, si zaidi mimi ya Ibrahimu?
Ndio. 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 Amen.
Kwa nini tunakata tamaa? Leo tunamwacha Bwana kwa sababu tumekosa watoto.
Ndio.
Leo tumemwacha Mungu wetu aliyetuumba mwenye kutupatia pumzi. Ungekuwa unajua, ungeenda hospitalini ukaona watu wanaotumia oksijeni, watu wanaotumia mipira, lakini wewe hautumii mipira, haumwi.
Ndio.
Umepita kwenye jaribu tu la kukosa mtoto. Mama yangu, unaona Mungu amekuacha.
Ndio.
Unasema, mbona Bwana ninakuomba wewe, mbona sikuoni, mbona sikusikii?
Ndio. Ndio.
Unalia, unaanza kunungunika. Mpendwa, nataka nikwambie, mtafute Bwana kwa bidii.
Amen.
Anayemtafuta Bwana kwa bidii ndio atakayemuona.
Amen.
Piga goti mbele za Bwana leo, mwambie Bwana, nataka nikuone, nataka niuone uso wako Bwana.
Amen. Amen.
Wewe ulitembea na mababu zetu, tumezisikia shuhuda kwa mababu zetu.
Amen. Amen. Amen.
Leo nataka nikuone wewe Yesu.
Ndio. Amen.
Kwanza mwambie Bwana, nataka unipe uzima.
Ndio.
Bwana, nataka mimi nisikose katika watakatifu watakaye kulaki katika mbingu.
Amen.
Kwa maana unajua Bwana Yesu alisema yeye ameleta upanga. Haleluya.
Ndio. Ndio.
Lakini watu wamejisahau. Watu wamejisahau. Wakiambia kwamba Mungu Yesu anarudi. Ah, huyo Yesu ambaye amehubiriwa toka miaka 2000 mpaka sasa hajarudi.
Bado hajarudi.
Mbona hatujamuona? Hayo ni maneno yetu. Acha mimi nile raha Bwana. Yaani niache kula raha, niende eti nikaokoke. Niokoke kitu gani? Hizi raha zina mwisho.
Ndio, ndio.
Hiyo siku itakapofika, utauangalia mwili wako uliokuwa unakudanganya, umbo uliokuwa ukiliona ukipita watu wanasema yes, utashangaa. Nataka nikwambie mpendwa, Yesu anakuita.
Amen.
Nafasi bado ipo.
Bado ipo.
Amekuja kwa ajili ya nafsi ya mtu mmoja katika mji mwema hapa.
Amen.
Kimbia kwa Yesu, kwake kuna uzima.
Amen.
Hata jaribu nalolipitia, nataka nikwambie, Yesu anakwenda kukupitisha katika jaribu hilo.
Amen. Amen.
Huyu Yesu ni mwingi wa rehema sana, na anatupenda, anatupenda sana.
Sana. Sana. Ndio, ndio.
Lakini sisi wanadamu tumeshupaza shingo zetu. Tumeona dunia kwamba ufahari, kusifiwa, majina makubwa, ndio tunaona kwamba sisi ni watu. Lakini nataka nikwambie, sogea wewe uliyekaa mbali, sogea, Bwana anakuita leo. Bwana yuko mahali hapa.
Amen. Amen.
Ukimchukua, ukimpokea Yesu unao uzima.
Sana.
Ukimpokea Yesu unao uzima, mpendwa. Hii siri ukijua utasema ulichelewa.
Amen.
Leo hii unaumwa magonjwa, kesho uko hospitali.
Ndio. Ndio.
Hospitali unaambiwa una uvimbe, unaambiwa una kansa, unaanza kulia, Mungu uko wapi?
Ndio. Ndio.
Unakwenda kwa mganga anakuambia umerogwa na jirani yako. Mganga, nifanyeje? Anakuambia kalete kuku.
Mweusi au mweupe.
Unakwenda kutafuta kuku, unakwenda kuchinja, ugonjwa uko pale pale.
Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie, kwa Yesu hakuna kutoa kuku mweusi wala mweupe.
Ndio. Hakuna masharti yoyote.
Ukimpokea Yesu kuna vitu vitatu unavipata.
Amen.
Unapata uzima wa milele
Uzima milele.
ukiokoka, ukimkiri na ukabatizwa kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Amen.
Kitu cha kwanza unapata uzima wa milele.
Uzima milele.
Kitu cha pili, unaipata amani ndani ya moyo wako.
Amen. Amani ndani ya moyo na ndoa.
Utapata vitu vyote katika amani hiyo.
Amen.
Kitu cha tatu, hautakuwa na mashaka na wachawi.
Hutaogopa.
Hautaogopa lolote kwa sababu unaye jemedali ndani ya kifua chako.
Amen.
Neno hili limekuja hapa kuangaza. Neno hili limekuja kukutoa katika giza.
Amen.
Neno hili ambalo Bwana Yesu anasema hiyo siku hautakuja kulisikia mpendwa.
Amen. Ndio. Amen, amen.
Utatafuta ile mtumishi Skola aliyetoka Dar es Salaam yuko wapi anihubirie.
Ndio.
Hautakuja kuniona, nitakuwa niko kwa Baba. Nitakuwa kwa Baba mimi.
Hautamuona. Atakuwa anakutazama, yuko kwa Baba.
Nitakuwa kwa Baba. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu huyu.
Anafutwa machozi.
Amekuja hapa kututua mizigo. Leo Bwana anatutua mizigo.
Amen.
Mzigo ulionao leo Bwana anakutua.
Amen, amen.
Napenda Yesu anakubembeleza.
Sana, sana.
Anakwambia njoo tusemezane, asema Bwana wa majeshi. Yaani unakwenda kusemezana naye. Unamwambia Bwana Yesu, nimekuja kusema na wewe baba yangu.
Amen. Ndio.
Unaniona jinsi nilivyo mimi.
Ndio.
Mwili huu umeniletea tamaa za mwili.
Ndio.
Mwili huu umeniletea matamanio ya kuona wame za watu na kuwatamani.
Watamani.
Bwana Yesu, nimekuja kusema na wewe.
Ndio, ndio.
Bwana Yesu akasema, ukitii na kukubali utakula mema ya nchi.
Ndio. Mema ya nchi.
Haleluya!
Haleluya.
Pigia Bwana makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Amen. Yesu huyo.
Yesu anakubembeleza.
Amen.
Ukitii na kukubali utakula mema ya nchi.
Ndio, ndio, ndio.
Haleluya.
Mema ya nchi.
Mema ya nchi utayapata.
Amen.
Nataka nikwambie, itazame hii ole.
Ndio.
Iangalie hii ole. Ole wako, anakwambia ole wako wewe.
Ndio.
Ole wako unalisikia neno hili. Ole wako wewe uliyeweka masikio pamba usisikilize.
Ndio.
Nakwambia hiyo siku utakuwa umechelewa mwana. Kile kisa cha wanawali wale wapumbavu ambao hawakujaza mafuta ya taa.
Ndio. Ndio.
Walikuwa ni watumishi kwa sababu walikuwa ndani ya hekalu wakisubiria bwana harusi. Ni kwamba ni watu waliokuwa wanatenda yaliyo mema, lakini kumbe ndani yao walikuwa bado hawajampokea Kristo vizuri. Haleluya.
Ndio, ndio.
Mioyo yao ilikuwa nje ndani. Kwa hiyo walipofika mahali pale, mgeni anakaribia kufika, wakaona taa zao zimezimika.
Amen.
Wakawaomba wenzao waliokuwa wamejitunza, ni maana kwamba walitunza utakatifu wao wale watu.
Ndio.
Wakamwambia tunaomba mafuta ya taa.
Yanatutosha wenyewe.
Wakamwambia haya yanatutosha sisi. Nenda duka la jirani hapo.
Ndio, ndio.
Ni kwa sababu walikuwa mguu nje mguu ndani.
Ndio.
Walipotoka waenda wakanunua mafuta wakawa wamechelewa. Ndivyo hivyo mwana wa Adamu atakaposhuka
Amen.
atakwambia umechelewa. Maana Bwana anasema si kila mtu anaita Bwana Bwana ataurithi ufalme wa mbingu.
Ndio, ndio.
Hakuna.
Hapana.
Asikwambie mtu.
Ndio.
Leo hii wachungaji wakipita wadogo wadogo, watu wanawadharau.
Sana.
Wanawaona hawa ni maskini sana. Lakini nataka nikwambie mpendwa, kwa Yesu hakuna cheo.
Ndio. Amen.
Kwa Yesu sote tunanyenyekea, tunakuwa wadogo.
Kabisa.
Wote tunakuwa chini, yeye anajitukuza na kuwa juu.
Kama watoto wadogo.
Leo hii ningekuwa nimekuja hapa, mtumishi fulani amefika, njoo mafuta shilingi 5,000.
Ndio. Sio bure 5,000.
Kwa nini usipewe bure? Kwa nini ukanunue? Kwa nini ukanunue?
Na watu wanaenda.
Na watu wanaenda wanakanyagana mpaka wengine wanakufa. Hata wakiambiwa leo mafuta ni shilingi 50,000, mtu yuko radhi kutoa.
Wanauza hadi vitu vya ndani.
Mtu anauza mpaka nguo za ndani.
Godoro anakubali kulala chini.
Ah, jamani.
Shida.
Leo fungua macho yako, sikiliza mpendwa wewe.
Amen.
Msikilize Yesu, yuko mlangoni, anabisha.
Ndio.
Ukikubali atakaa na wewe, atakula na wewe, atasema na wewe, atakwambia mwanangu, una shida gani?
Ndio, ndio. Atasema na wewe. Akubembeleza
Kwa Yesu kuna kubembeleza Huwa mimi namwambia Yesu, nilikuwa nikiwatumia nia sana wanadamu.
sana.
Nikikosa chakula najua nitampigia mchungaji Kaputa atanitumia unga.
Ndio.
Lakini Bwana akaniweka mbali na hawa wanadamu. Akataka nimtumainie yeye tu, kwa sababu amesema ni jambo gani linaweza kumshinda yeye?
Amen.
Ni jambo gani linaweza kumshinda yeye? Leo umekosa kula, Unakwenda kunung'unika.
Ndio.
Usiwe mtu wa manung'uniko.
Usiwe mtu wa manunguniko.
Mwambie Bwana, ninashukuru hata hili litapita.
Mwambie Bwana
Maana neno lake linasema shukuruni kwa kila jambo.
kwa kila jambo,
Ukishukuru kwa jambo hili, Bwana Yesu atasema mwanangu amenishukuru, nimempa chakula, kumbe sijampa.
atatenda makuu.
Atatenda makuu, atakuletea mana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Yesu wetu ni mzuri.
Sana.
Huwa nikisoma maandiko, Wanaisraeli walipokuwa wakinung'unika, Yesu pale pale Mungu alikuwa akiwadhibiti na kuwaua.
Ndio, ndio. Wakinung'unika kule. Ndio. Ndio.
Yaani akianza kunung'unika tu, Mungu anakasirika.
Ndio.
Anaona hawa watu, mbona nimewatoa kule Misri, nimewaleta huku, bado wananung'unika.
Nimewaleta huku.
Alikuwa anawakatilia mbali.
Bado wanakumbuka nyama.
Lakini leo hii, leo unanung'unika, unalia.
Ndio. Ndio.
Leo hii unakwenda kuzini pasipo na uoga. Ukumbuke kwamba Bwana, jicho la Mungu linawatazama.
Wote.
Amesema wema na wabaya wote huwa anawanyeshea.
Ndio.
Kwa hiyo na jicho la Mungu liko mahali pote, anatuona.
Ndio, linakuona. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nataka nikwambie mpendwa, jioni hii ya leo sogea, mpe Bwana maisha yako, mpe Bwana maisha yako.
Ndio. Amen. Ndio, ndio.
Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, atakuondolea dhambi.
Mema ya nchi. Ndio.
Usiogope ulikuwa mchawi, usiogope uliua watu.
Amen. Ndio.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu jioni ya leo. Yesu yuko hapa anakuhitaji.
Amen. Amen.
Yesu anataka mwenye dhambi mmoja. Unajua Bwana Yesu alikuwa akitoa mifano, nilikuwa nikimshangaa sana. Anakwambia una kondoo 99, una kondoo 100, amepotea mmoja.
Ndio.
Alikuwa akiwaacha wale 99, anakwenda kumtafuta yule mmoja. Hivyo kaa ukijua kwamba Yesu amekuja kukutafuta wewe mmoja.
Aliyepotea. Ndio. Anakutafuta wewe.
Anakutafuta wewe. Usiangalie kwamba nikienda kuokoka baba yangu atasemaje, nikienda kuokoka watanitenga, nikienda kuokoka mume wangu atanikataa.
Ndio. Ndio. Amen.
Nataka nikwambie, Yesu anasema ameleta upanga, amekuja kufitinisha.
Ndio. Amen. Ndio.
Anasema ukimpenda mtoto, ukimpenda baba, ukimpenda mama, usipompenda yeye, anakwambia yeye atakuacha, yeye atakuacha.
Ndio. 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 Ndio.
Ukimpenda mwana pasipo kumpenda Bwana Yesu. Leo hii watu wanaogopa kwenda kwa Bwana kwa sababu mume wake atamuacha.
Atamwacha. Ndio.
Ni kwa kweli lazima niachwe, lakini huyu Yesu nisimuache.
Amen, amen, amen.
Lazima niwaache ndugu zangu, lakini Yesu nisimuache.
Amen.
Neno lake huwa linanifariji.
Ndio, ndio.
Anakwambia baba na mama wameniacha, lakini Bwana atanikaribisha nyumbani mwake.
Ndio. Hawezi kutuacha kamwe.
Yesu wetu hatatuacha.
Amen.
Hata mchumba wako amekwambia ukiokoka mimi na wewe basi, mwambie sawa, mimi nafuata Yesu.
Kubali. Yesu ananitosha.
Yesu ananitosha.
Amen.
Mbinguni hakuna kuolewa, mbinguni huendi na mume, mbinguni huendi na mke, mbinguni huendi na mtoto, mbinguni unakwenda wewe mwenyewe.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Nakwambia mpendwa, hiyo siku hauta kwanza furaha ambayo iko kule, nafikiri utamkumbuka mume wako.
Ndio. Huwezi ukamkumbuka.
Mama mchungaji, hautamkumbuka mtumishi, huwezi, kwa sababu kuna raha ya ajabu, hautawakumbuka.
Ndio. Siwezi nikamkumbuka. Hapana. Hata watoto siwakumbuki. Amen.
Leo nataka nikwambie, okoka sasa.
Ndio, ndio.
Usiangalie nyuma nani anasema, usiangalie nyuma kwamba unajua watu ambao tumeokoka tunaambiwa ni machizi.
Ndio. Ndio. Wamerukwa na akili.
Kuna walokole ambao wako hapa na hapa, kuna walokole ambao wamesafishwa kwa damu ya Yesu,
Ndio. Ndio. Kabisa.
kwa sababu ukiona injili yetu sisi ni injili isiyogosishwa, ni injili isiyokuwa na makando kando.
Ndio. Isiyogoshiwa.
Leo hii tu anakwambia hivi, eti mimi nikafunge kilemba
Ndio. Niwe mzee.
niwe mzee, yaani mimi leo niache makeup, yaani mimi leo niache vimini, yaani mimi niache kuvaa katakei, niache kunyoa bwenzi
Ndio. Denge.
denge, niache kunyoa.
Ndio. Ni fashion.
Ha? Mimi nakwenda na fashion bwana.
Ndio.
Wale wanaleta ulokole wa kizamani. Mtumishi, nataka nikwambie mwana wa Mungu, leo hii utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani unang'aa. Haleluya! Acha utu wa nje uchakae, acha utu wa nje huu uharibike, lakini utu wa ndani unafanywa kuwa mpya. Ninakuhakikishia mpendwa, acha vyote vipite, acha mali zipite, acha kila kitu kipite, lakini umpate huyu Yesu. Unakaribishwa wewe. Njoo kijana, Yesu anakuita.
Njoo, Yesu anakuita. Njoo wewe mama uliyesumbuka, wewe mwenye magonjwa. Yesu leo yuko malangoni hapa. Hilo gonjwa lako leo linakwenda kupona kwa jina la Yesu. Una kansa inakwenda kupona kwa jina la Yesu. Una ukimwi unakwenda kupona kwa jina la Yesu. Hautakunywa tena vidonge, hautameza vidonge tena. Mpokea Yesu, mruhusu Bwana, mruhusu Bwana. Tulikuwa katika giza, lakini leo tunayo nuru. Nuru ya Kristo ni angavu. Mimi nilikuwa mvaa masuruari, nilivaa pensi, mimi nilivaa vimini. Yaani ukiniona unasema kweli huyu ndio mwanamke. Kumbe sikujua kwamba nilikuwa katika ufalme wa Yezebeli. Bwana alivyoniokoa mimi na kunitengeneza, akanitoa katika giza, akanitoa katika mambo, akanitengeneza, akaniambia, mwanangu, leo ninataka ujistiri, nataka uvae mavazi mazuri. Lakini watu hawahubiriwi, maneno yapo, mwanamke avae mavazi ya kujistiri. Lakini leo mtu anapita mbele ya mchungaji, yaani anatikisa wowowo, linapita, mchungaji akiona anasema yes, mwanangu umebarikiwa. Nilimsikia mchungaji mmoja anasema eti mtu amepewa shepu, unataka shepu hii akaionyeshee wapi? Aionyeshee kanisani au akaionyeshee disco? Ha, ni masikitiko makubwa sana. Kumbuka mchungaji hana mbingu ya kukupeleka mbinguni. Hiyo siku katika hukumu utakuwa wewe mwenyewe. Maneno yako, matendo yaliyokuwa yamefichika yatafunuliwa yote. Kitakachokuwa kimefichwa hata uvunguni kitastiri, vyote vitakuwa wazi. Nataka nikwambie, mshike Yesu, mkimbilie Yesu. Ukimjua Yesu, ukaijua kweli yake, hakika hauna mashaka. Leo hii ninawashangaa sana wana wa Mungu. Anakwambia eti mimi nikiokoka saizi na disco nani atakaenda kucheza? Disco nani atakaenda kucheza? Au nikiokoka leo kwenye rusha roho, kule kwetu Dar es Salaam kuna rusha roho. Nimeitwa kwenye harusi ya rafiki yangu, kuna rusha roho. Nitarusha saa ngapi vidole hivi? Mimi hapana wokovu bado, acha nile raha za dunia kwanza. Mpendwa, haujui kesho yako imekaa vipi, haujui saa yako ni saa ngapi. Unasema tunayo neema, tunayo neema, tumekombolewa kwa neema, sio kwa sheria. Neno la Bwana anasema ukimpenda Yesu utazishika sheria zake. Haleluya, haleluya, wana wa Mungu. Ninarudi kusema ole, ole wako wewe mama, ole wako wewe bwana, ole wako wewe mtu ambaye hutaki kusikia, umelishupaza shingo lako. Hiyo ole usiombe. Mali ulizozitafuta utazikimbia. Neno la Bwana anasema kutakuwa kuna giza. Giza itakuwa ni giza kubwa, giza hilo ambalo hautaonana na mtu. Unajua hiyo siku hata miti itakukimbia. Utataka upande miti, miti hapana, na yenyewe mimi sitaki. Miti itakukimbia. Utasema ngoja nikimbilie kwa mchungaji, hautamkuta mchungaji. Itakuwepo dhiki kubwa, watu watakula watoto wao, mimba hizi zitapasuka, watu watakanyagana hiyo siku. Mpendwa, nakwambia mkimbilie Yesu, mkimbilie Yesu, tumaini lako lio Yesu. Mwambie Yesu, mimi nimekuja kwako. Mwambie Yesu, nimekuja unipokee, nimekuja unisafishe, nimekuja utembee na mimi siku ya leo. Tabu za duniani zimenishinda, kutakuwa ni maombolezo na vilio, watu watatoa machozi hayatatoka. Hebu angalia kusaga meno, utasagaje meno? Utasagaje meno mpaka yasagike? Mtumishi wa Bwana, nataka nikwambie, itazame hii ole, mkimbilie Yesu.
Ndio. Ndio.
Leo hii watu wanakuhubiria hutaki kusikia. Watu wanakuambia bado nipo nipo kwanza.
Ndio.
Unamwambia mtumishi, Bwana wewe endelea, Bwana nataka kwenda mbinguni, wewe nenda, niache kwanza mimi, acha kwanza.
Ngoja nioe. Ndio.
Mwingine anasema mimi natamani kweli kuokoka, lakini nikimwona baba yuko dini nyingine, atanifukuza, atanifukuza.
Ndio. Ndio.
Hapana mtumishi, nataka nikwambie Yesu yupo anakuita kwa sauti ya upole.
Amen.
Sogea wewe mama unahangaika, njoo.
Ndio.
Wewe baba yuko mbali, sogea.
Amen.
Leo ukampokee Bwana, ukamkiri Bwana.
Amen.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Nikimtafakari huyu Mungu, huwa ninaona kila kitu ni ubatili mbele yangu.
Ndio.
Ni ubatili mtupu.
Nikimtafakari Bwana alikonitoa, nimehangaika katika maisha kutafuta, lakini sijapata chochote.
Ndio. Ndio.
Nilipompata Yesu nikapata vyote.
Kapata vyote. Amen.
Nimempata mume, nimepata watoto. Na leo ninamshuhudia Kristo kwa sababu amenipa uzima na uhai.
Amen. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie, hata hao manabii unaowatumainia, siku utakapokuja kuwaona wako kuzimu utashangaa. Na wewe umefika fikaje ulionipa mafuta nikanywa?
Ndio. Ndio.
Mtumishi, nataka nikwambie leo, Mungu anakwambia itengeneze njia yako.
Amen.
Tengeneza njia yako.
Ndio.
Tengeneza njia yako. Ombeni hiyo siku isije ikawa ni siku ambayo unaambiwa jua hilo litawaka sana. Tutachomwa na moto jamani, wana wa Mungu. Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Anakwambia lakini jua litatiwa giza. Hilo jua ambalo tunalolinga nalo leo.
Ndio. Ndio, ndio.
Hivi kukiwa na giza utamuona mtu?
Huwezi ukamuona.
Utamuona hata mchungaji wako?
Huwezi ukamuona
Huwezi kumuona kwa sababu kutakuwa kumetiwa giza.
Hata mume au mke umuone.
Hautaona mtoto unayehangaikia.
Amen.
Hautaziona mali unazozihangaikia.
Ndio.
Hautaona magari unayohangaikia.
Amen.
Hiyo siku itakuwa kumetiwa giza.
Amen.
Jua litatiwa giza.
Ndio.
Hautaona kitu chochote. Mpendwa, nataka nikwambia.
Ndio.
Mpokee Yesu. Mpe Bwana maisha yako.
Haleluya.
Usilie ukaona jaribu ulionalo. Hilo jaribu ulionalo Bwana. Mungu anataka kuiona imani yako.
Ndio.
Mungu anataka kuiona imani yako. Kuna wakati mwingine moyo wako umeweka vitu. Umemweka mume, umeweka watoto, umeweka gari. Kuna wengine wamenunua pikipiki, mtumishi wa Bwana.
Ndio.
Wanalala nazo chumbani, wameweka mguu. Akisikia kiki anajua ni mwizi.
Mwizi.
Maana ameweka ile roho yake, moyo wake ameweka kwenye ile pikipiki.
Kwenye pikipiki.
Moyo wake ameweka kwenye pikipiki.
Wanakesha sio kuomba, kesha kulinda pikipiki.
Nina mwanangu ana pikipiki.
Ndio.
Huu ni ushuhuda ulio hai.
Amina, sema mtumishi.
Namwambia mwanangu, pikipiki yako usilete kwangu ilaze.
Ndio.
Anasema mama, nikilala mguu wangu naweka kwenye pikipiki.
Alama hiyo.
Yaani nikisikia hata mlango fati, toka mwizi. Haleluya. Kwa Yesu hakuna wasiwasi.
Amen. Hakuna wasiwasi yoyote.
Hata kama utaweka gari lako hapo nje, Bwana atalinda.
Ndio.
Kwa sababu amesema yeye, Bwana asipoulinda mji, wewe ulindao wakesha bure.
Waulindao wakesha bure. Amen.
Yaani wewe utalinda, unafanya kazi bure.
Ni bure kabisa.
Ni bure kabisa. Tunatembea kifua mbele kwa sababu tunaye Bwana.
Amen.
Tunatembea kifua mbele kwa sababu tunaye Mungu wetu.
Tunaye Yesu.
Yesu.
Amen.
Wewe ni mzuri Bwana.
Sana.
Wewe ni mzuri Bwana.
Ndio, ndio.
Alivyosema nitakutua. Nira yake ni nyepesi.
Ni nyepesi.
Yaani nira ya Bwana ni nyepesi kabisa.
Kabisa.
Wangapi wanajua nira?
Amen.
Nira, wale wakulima wanaolima na ng'ombe.
Ndio, ndio.
Najua wanazijua, wanaovisha ng'ombe alafu wanamkokota.
Ndio.
Hiyo ndio inaitwa nira. Kwa hiyo ng'ombe huyo tunamuonea, tunampa mzigo mzito huku akichapwa.
Ndio.
Lakini kwa Bwana nira yake ni nyepesi.
Ni nyepesi.
Nira yake ni nyepesi.
Hakuna mateso.
Hakuna mateso.
Amen.
Amesema ukiniamini, ukinikiri kwamba mimi ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unayo amani.
Ndio. Ndio. Amen. Amani tele.